Official Alikiba ameonyeshwa kuguswa na mzee Abdul hii baada ya kuitazama ama kuiona ile video clip ambayo inatembea kinoma noma kwenye mitandao tofauti ya kijamii inayozungumzia Instagram. Na hii video clip ilikuwa inamuonyesha mzee Abdul akiwa anamwombea dua Alikiba na mambo mengine kama hivi. Kwa hiyo Alikiba akashawishika kinoma noma, ama hii video ikamgusa na kuzungumza, au sio? Kikubwa ni kwamba inaitwa Kim Media, hakikisha umesubscribe, umelike na kucomment, alafu mambo yanakuwa ni mazuri kinoma noma. Mimi naitwa Ottoman Rogers, asante na karibu sana. Yes, ebana, mkali wa mistari mikali pia king wa muziki wa Bongo Flava anamzungumzia Alikiba ameonyeshwa kuguswa na mzee Abdul hii baada ya kuiona video clip ambayo ilikuwa inasambaa kinoma noma ya mzee Abdul akiwa anamwombea dua na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Alikiba akazungumza na akasema kwamba mzee Abdul cha kwanza kabisa anamfahamu takia pale Kariakoo, na mzee Abdul amekuwa ni miongoni mwa wazee wale ambao walikuwa wanamuona Alikiba tangia utotoni kwake. Kwa hiyo Alikiba akasema kwa namna moja ama nyingine anaweza akasema kwamba huyu ni baba yake kabisa. Kwa hiyo ni miongoni mwa mtu ambaye alikuwa amemuona tangia pale alipokuwa mtoto na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia akasema kwamba inawezekana mzee Abdul baada ya kurekodi ile video clip ni kwamba alimisi Alikiba kutokana na watu ambao waliwahi kukaa sehemu moja, namzungumzia Kariakoo kule. Kwa hiyo inawezekana kwa namna moja ama nyingine alimisi kinoma noma na akaamua kwenda kurekodi video na kuweza kushabikia ule wimbo mpya kabisa wa Alikiba. Na akasema kwamba mzee Abdul alisema kwamba hii ngoma ya Alikiba ndo ngoma yake pendwa kabisa, lakini pia Alikiba ndo msanii wake bora kabisa mwaka huu hapa 2021. Kwa hiyo hahitaji tena msanii mwingine. Lakini pia nikumbushe kwamba kauli hii hapo wanazengo wakainoti na akasema kwamba inawezekana amemkataa hadi Konde Gang ama Konde Boy, miongoni mwa watu ambao walikuwa wanatia kifua mbele kabisa kumtetea mzee Abdul. Na nikumbushe kwamba kuna ngoma ya Wapo ambayo kuna verse ambazo zilikuwa zinaonyesha kabisa zinamtetea mzee Abdul, lakini cha ajabu mzee Abdul amemkacha kabisa mtu mzima Harmonize, na hii inaweza ikawa mbaya kinoma noma, kwa sababu kama tunavyomjua mzee mzima Harmonize huaga achelewi, yani kitu kikimuuma tu anaingia studio na anaandika ngoma. Kwa hiyo hii inaweza ikaja kwa mzee Abdul. Kwa hiyo lakini pia nikukumbushe pia kuhusiana na Alikiba bwana. Alikiba bwana ni mtu ambaye amelelewa kule Kariakoo na mzee Abdul pia alikuwa anakaa kule Kariakoo. Kwa hiyo kuna namna fulani hivi ambayo inawezekana mzee Abdul akawa amemkumbuka mtu mzima Alikiba. Lakini pia nikukumbushe kwamba huyu mzee Abdul kwa sasa hivi alitangaza kabisa kwamba endapo mtu mzima Nasib akatumia jina lake, basi anazungumzia akatumia jina la Abdul pale mbele, atampeleka mahakamani. Na sidhani kama mpaka sasa hivi mtu mzima Nasibu Abdul ama ndo mzungumzie pia Nasibu Salum Nyange amelibadilisha lile jina lake mahakamani, sidhani. Lakini pia je, mzee Abdul atampeleka kweli mtu mzima Diamond Platnumz mahakamani kama alivyokuwa ameahidi? Wanazengo wanaendelea kulisubiria hili swala. Na kikubwa ni kwamba miongoni mwa wasanii pia waigizaji wa filamu nchini Tanzania wakongwe kinoma noma, namzungumzia Madam Sonia, alizungumza pia kuhusiana na hili swala ambalo linaendelea katika familia ya kwake Diamond Platnumz, na akasema kwamba mzee Abdul kwa sasa anaonekana kama ni mtu fulani hivi ama mwanaume fulani hivi ambaye zoba, yani kama kapigwa limbwata fulani hivi kulingana na kile ambacho anamfanyia familia ya kwake Diamond Platnumz, kutokana na ukweli wote ambao wameutoa hadharani Mama Dangote. Na licha ya hivyo, jana bana, kulikuwa kuna press conference na watu wengi sana baada ya kutangazwa ama announcement ambayo ilitolewa kuhusiana na press conference, wakazani kwamba Diamond Platnumz atanyosha maelezo yote kulingana na kile ambacho kimetokea kwenye familia yake, na cha ajabu hakuzungumza chochote, bali alisema kwamba vitu vya chumbani vifanyike chumbani na ile sio sehemu sahihi ya kuzungumzia hayo mambo. Sasa wanazengo wakadauti, je, mama yake alivyotoa vitu vile hadharani kabisa pale kulikopo ni wapi? Kwa hiyo watu wakaona kwamba Diamond naye bana kama anazingua muda mwingine, kutokana na kama familia yake imeamua kutoa ukweli hadharani, basi yeye angetakiwa pia autoe ukweli huo ili watu waweze kuelewa, maana Watanzania wanatamani sana kuweza kuelewa kitu kizima ambacho kinaendelea kuhusiana na familia yake mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini pia nikukumbushe tu mambo yakawa ni mengi kinoma noma, yani wiki hii ni wiki fulani hivi ambayo imejaa vimbwanga kinoma noma, kwa sababu watu wengi sana wanaibuka na kuongea la kwao. Lakini pia Roma Mkatoliki ni miongoni mwa watu ambao anaonekana kama kila siku akiibuka anaibuka na familia kwake Diamond Platnumz, kwa sababu kuna posti ambayo ameiposti akasema kwamba ngoma mpya ya Stamina pamoja na Professor J akiwa na 16 ya Baba itavuruga familia za watu wengi sana. Huenda Anaizungumzia sana familia kwake Diamond Platnumz kutokana na kile ambacho kinatokea muda huu hapa. Lakini pia kuhusiana na issue na sakata zima la Diamond Platnumz pamoja na familia yake, anazungumzia Mama Dangote, mtu mzima Romy Jons, Queen Darleen, Esma Platnumz, Sizwa. Watu wanafananisha kiki hizi zinaweza zikawa ni kiki kulingana na albamu mpya ambayo inakuja kwake Rayvanny, ama ni kiki ambayo ilikuwa imetengenezwa kwa ajili ya wimbo mpya wa Zuchu unazungumzia Sukari. Kwa hiyo watu wengi sana wanahusisha kuhusiana na hivyo vitu kutokana na Wasafi yenyewe imejitengeneza, yani hii yenyewe ni kiki kiki tu na mambo ndo yanaenda hivyo, yani kiki kiki. Kwa hiyo watu wengi wanahusisha sana ujio wa albamu mpya ya Rayvanny kuhusiana na kiki ambayo imetengenezwa sasa hivi, ama kuhusiana na ngoma mpya ya Zuchu hii Sukari. Inawezekana kiki, na kusema kweli wiki haijaisha kwa sakata hili la kwake Diamond Platnumz pamoja na familia yake kiujumla. Zuchu aliannounce kuhusiana na ngoma yake mpya ya Sukari ambayo inategemewa kuachiwa leo, lakini pia Rayvanny pia aka announce kuhusiana na albamu yake mpya ambayo anatarajia kuiachia. Kwa hiyo watu waka relate na vile ambavyo vimetokea, wakapata jibu kusema kwamba hapa kuna kiki ambayo ilikuwa inatengenezwa ili album pamoja na ngoma ya Zuchu ziende kinoma noma. Yes. Bana, hizo hapo ni update. Hakikisha kwamba umesubscribe kupitia KIM Media, pia una share na washikaji zako kila siku. Hii ni sauti moja ambayo inahakikisha kila siku inakupa update zote kali. Niite Mr Update of all time, naitwa Otman Rogers, na asante kwa sasa na kwa heri.